Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Miquissone. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Dakika 90 zimekatika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, FC Platinum dhidi ya Simba, mechi ikichezwa kule Zimbabwe. Matokeo ni kwamba Simba wamepoteza mchezo kwa kufungwa bao 1 na hivyo basi kuwafanya wenyeji kutanguliza kamguu kamoja katika mbio zao hizi za kutaka kuvuka katika hatua hii. Kumbuka mechi ya marudiano itakuwa tarehe 6 ya mwezi Januari ambayo itafanyika hapa nyumbani. Kwa hivyo tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa, lakini kwa sasa tuangalie tu tathmini ya mchezo wenyewe. Dakika 45 za kwanza Mzinga, na ukilinganisha na dakika 45 za pili, tofauti yake hasa kubwa ni nini?
Dakika 45 za kipindi cha pili tumeshuhudia Simba wakiimarika. Kuimarika kwa maana ya wamecheza katika kiwango ambacho walicheza katika dakika 15 za kipindi cha kwanza. Walikuwa wanaonekana wanaumiliki mpira, wanatengeneza nafasi kupitia upande wa kulia. Ndivyo ambavyo tumeona katika kipindi cha pili. Mwalimu ameendelea kuongeza nguvu upande ule wa kulia pia ambao alikuwa anacheza Hassan Dilunga, na faida yake imeendelea tena kumuona kwa maana katika kipindi cha pili akitengeneza tena nafasi akitokea upande huo, ingawaje baadaye mwalimu akamfanyia mabadiliko kwa sababu alikuwa anahitaji nguvu mpya. Dilunga alicheza kwa nafasi mbalimbali lakini hazikuwa na faida. Kwa hiyo anajaribu kuingiza nguvu mpya uangalie kama itakuwa na faida au la. Akaingia Miraji Athumani ambaye kimsingi hakuenda kufanya performance ambayo aliifanya Dilunga. Lakini pia kipindi cha pili tulishuhudia Louis Miquissone akitoka nje akiingia Larry Bwalya, na point ya mabadiliko ya klabu ya Simba kufanya vizuri ni baada ya kuingia Larry. Larry ana faida ya kukaa na mpira katika eneo la mwisho. Alikuwa alivyoingia tulimuona alifanya attempt moja ambayo ilienda nje moja kwa moja, lakini kuna attempt nyingine alimtengezea mwenzake kwa maana ya Chris Mugalu ambayo haikuzaa goli lolote.
Ndio.
Maana ya jinsi ambavyo Simba Sports Club wana njia rahisi kwao au njia ambayo imeonekana kuwa ina faida kwa sababu wametengenezea nafasi nyingi, ni upande ambao anacheza Hassan Dilunga. Hassan Dilunga anacheza na mlinzi ambaye nimempata jina moja, anaitwa Stima, ndio jezi ya namba yake imeandikwa hivyo. Dakika 15 20 za awali ilikuwa inaonekana tena kabla hata hawajapata goli, kwa maana Platinum hajapata goli, ilikuwa inaonekana mwalimu Sven anataka kuwastadi Platinum wanachezaji, kwa sababu ni timu ambayo anakutana nayo kwa mara ya kwanza. Intelijensia yetu kwenye mpira wa Afrika ni ndogo sana, kwa maana ya kuwaona wapinzani wanachezaje. Kwa hiyo alichotaka kukifanya mwalimu ni kuwasoma wapinzani wakoje, wanachezaje, ili mradi yeye aweze kureact. Kwa hiyo alianza na mawinga hao, kwa maana ya Hassan Dilunga upande wa kulia. Of course faida ya Dilunga ni kukaba na yuko mwepesi kurudi nyuma kwenye kushambulia, lakini pia ana faida kuwa kama kiungo muda ambao timu haina mpira inataka kupress kwa ajili ya kurejesha na uwezo kuingia ndani, kama ambavyo anatumika Louis Miquissone. Sasa mwalimu leo ameingia na approach hiyo ya wachezaji hao wote wawili kuwepo ndani, kwa maana Dilunga acheze upande wa kulia huku Miquissone akitokea upande wa kushoto. Anaangalia wapi ambako kunaonekana kuna madhaifu walau, ili aongeze nguvu huko na kuwe na faida zaidi ya wao kutengeneza nafasi. Upande ambao umeonekana kuwa njia ni upande wa Stima huyu ambaye anacheza fullback ya kushoto ya Platinums, na ndio upande ambao anacheza Hassan Dilunga. Amejaribu kutengeneza nafasi takriban tatu, nafasi ambazo zote zimeshindwa kutumika na kuwa magoli, ingawaje kuna nafasi nyingine hazikuenda katika maeneo husika ambayo angeweza kuwa na faida kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Louis Miquissone, upande wa kushoto haujawa na faida, lakini kutokuwa na faida kwa sababu ya mlinzi ambaye anacheza kule kwenye upande wa kushoto, ukimwangalia kwa asilimia kubwa haumuoni kama ana overlap kwenda juu, kwa sababu huenda ikawa anamfahamu Miquissone. Miquissone ameshacheza na FC Platinums akiwa UD Songo msimu uliopita, baada ya kuwaondoa Simba katika hatua ya awali wakakutana na FC Platinums, na asilimia kubwa ya kikosi cha Platinums ndio hiki ambacho tunakiona. Kwa hiyo tayari wachezaji wa Platinums wana knowledge au wana kumbukumbu Na Miquissone. Kwa hiyo leo hii amekuwa kwenye mpango mkakati maalum wa kuhakikisha anapochukua mpira mpinzani awe amefika kwa haraka. Ili ufanye hivyo, tafsiri yake inabidi uwe una press. Akishika mpira mnamuendea kwa pressure hali ya juu. Kwanza msimwache nafasi kubwa ya kuwa free kucontrol mpira. Ila anapofika mpira, anapopata mpira inabidi mumpress kwa haraka ili mradi afanye makosa. Na ndio maana hata Pasco alizungumza, kwa faida ya wasikilizaji walimsikia Pasco akisema leo hii Miquissone kama yupo sawa kwa sababu anapoteza mipira mingi. Alizungumza takriban mpira wa 4 anapoteza. Ni kweli, faida ya ambao wanaangalia mchezo watakubaliana na hiyo kauli kwamba Miquissone amekuwa akipoteza sana mipira. Anapoteza kwa sababu wapinzani wanampress kwa haraka na wanajua kabisa kwamba Simba nguvu yao iko hapa. Kwa hiyo katika hilo wamefanikiwa. Sehemu nyingine ambayo Simba wangeweza kuboresha nguvu zao ni huku upande ambao Hassan Dilunga huwa wanaocheza, tumezungumza. Lakini unaona mtu ambaye anampa backup Hassan Dilunga mara nyingi anakuwa ni Shomari Kapombe. Muda ambao anatengeneza shambulizi Simba kutokea chini, mpira unaenda kwa Shomari Kapombe. Kapombe ana overlap kwenda juu na unaona kipindi na overlap kwenda juu Hassan Dilunga at least anapata muda kwa sababu tunamuona Kapombe anapopanda juu anaingia ndani kwenda kuongeza namba ya viungo. Kipindi hiko Hassan Dilunga anacheza zaidi wide upande wa kulia, kwa Kapombe anavyoingia ndani tafsiri yake anamhamisha huyu Stima aje kati. Akija kati huko maana yake kutakuwa kuna space ambayo imeacha wazi. Lakini angalia jinsi ambavyo Plateau wanakuja kureact baada ya kuona changamoto. Wanavyo react, anakuja kiungo wao wa ukabaji ambaye nimeshika kwa jina moja la Pavari, unamwona muda mwingi na yeye anakuja kumpa backup Stima. Kipindi ambacho Kapombe anataka kumhamisha Stima kumleta ndani, yeye anakuja kukaa na Kapombe ili mradi Stima endelee kubakia kule kule wide kwenye jukumu lake la msingi. Kwa hiyo lugha rahisi kwamba Simba wameona upinzani wa FC Platinum, wakati ambao wanaongeza nguvu FC Platinum wamereact na kuwa bora zaidi.
Tuanzie kwako Salama, jinsi ambavyo umeutazama mchezo dakika 45 za kwanza. Kwanza umekosa msisimko kwa sababu mashabiki hakuna, na hili ni jambo la kawaida tu kwa sababu ya matatizo haya ya virusi vya korona.
Msisimko umekosekana mara mbili. Kukosekana kwa mashabiki, lakini pia aina ya mchezo ambao Platinum wameamua kucheza. Yaani mara baada ya kupata ile goli moja, unaona jinsi ambavyo wanaanguka anguka, lakini pia namna ambavyo wanakwenda kurusha mipira. Yaani wanaonekana ile goli moja ambalo wamelipata wamesharidhika nalo, kitu ambacho mpira wa miguu una mambo mengi. Yaani umepata goli lakini bado huonekani kama unataka kulinda ile goli lako. Unapoteza muda, huendi kurusha kwa wakati, unaonekana ni mtu ambaye unajiangusha angusha, hauna uharaka. Hiyo pia inasababisha ama imesababisha mchezo kuonekana kupunguza makali. Lakini kubwa zaidi ni mechi ambayo naamini timu zote mbili ziko kwanza zinaanza kukusomana. Ukiangalia Simba walianza kwa kujidefend zaidi, fullback zao hazikucheza kama vile ambavyo tumezoea, kwa maana ya kupanda kwa wakati, zilikuwa hazipandi. Lakini baada ya 15 za kwanza zilizopita, unaona sasa timu ikaanza kufunguka na kuanza kucheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwanza ulikuwa kusomana kwa pande zote mbili, lakini ni mchezo ambao unaonekana Platinum wa discipline ya hali ya juu kwenye kulinda na kukaba. Ukiangalia upande ambao anacheza Luis Jose Miquissone mpaka sasa hivi umeonekana kutokuwa na faida yoyote kwa upande wa Simba, ila umeonekana kuzuia mashambulizi ya hatari kwa upande wa Platinum FC kwa sababu namna ambavyo ameweza kumdhibiti Luis Jose Miquissone. Mpira mirefu ambayo inapigwa na Erasto Edward Nyoni, unaona ni mipira ambayo imekuwa inaenda kwenye sehemu ya hamna, kwa maana ya kupotea, aidha uende nje ama ukachukuliwe na mchezaji wa timu pinzani, kwa maana mchezaji wa Platinum FC. Lakini kurudi upande wa Hassan Dilunga, unaonekana ni upande ambao una njia, pengine labda Simba wamechelewa kuona kwamba ndio upande ambao wanaweza kutumia kama sema kupiga mashambulizi yao leo.
Ni sehemu ambayo inapitika manake.
Ya sema ambayo inapitia kwa sababu kuna mashambulizi kama matatu wamepita na wote wamepita katika upande wa Hassan Dilunga. Lakini mbaya zaidi inakuja ni Dilunga na Kagere wanaonekana hawazungumzi lugha moja, kwa maana ya wrong timing inakuwa katika maeneo ya nafasi ambao wanakaa. Kuna mtu anamuona Kagere yupo out of the box, kwa maana yupo nje ya box, lakini Dilunga yupo ndani. Mtu ambaye alitakiwa kufunga mipira cross yupo nje, unategemea nani aende akafunge. Hiyo ni changamoto. Lakini pia unatazama build up ya Simba kwenye kupika mashambulizi, ni vile ambavyo tumezoea kuona wanacheza. Ijapokuwa sasa the way ambavyo wanajipanga Platinum ndio wamekuwa wanaharibu zaidi hayo mashambulizi ya Simba ambayo wamekuwa wakiyafanya. Platinum wameonekana kuwa na physical Wako vizuri, wanaonekana kuwa na miili ambayo ina support kugusana, lakini wanaonekana kushindwa kutumia hiyo physical fitness yao waliokuwa nayo kugeuza kuja kuwa mashambulizi. Foul zimefanyika, lakini unaona kwamba kwa mchezo mzuri Simba wapo ugenini, lakini at least wanakuridhisha wanapocheza, tofauti na Platinum ambao wamecheza ambao wanaongoza goli.